Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, wanakuambia dawa ya moto ni moto, na mtoto akililia wembe mwache umkate. Ndivyo ambavyo Yanga wamefanya kwa beki wao Gadiel Michael baada ya kuonekana ana nyodo na ameshawishiwa na timu zingine, hasa timu ya Simba. Ni kwamba Yanga imemwachia free aende akaonyeshe kipaji chake huko, lakini wanakwambia mbadala wa Gadiel Michael aliyeletwa, huyu mchezaji anayetokea katika timu ya AS Vita anaitwa Nelson Munganga, ni moto wa kuotea mbali, yani kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora, yani beki bora wa ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani msimu wa 2016 2017. Naam, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wameweza kuwepo katika kikosi cha national team ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kikosi hicho kujaa nyota wengi wa kimataifa, lakini yeye japo anacheza katika AS klabu ya AS Vita ameweza kuwa miongoni mwa mabeki bora, mabeki mbadala na ambao kiukweli wana uwezo wa kufanya shughuli. Naam, Mwinyi Zahera alivyokuwa anamchukua kocha mchezaji huyo, anasema yeye ni kocha na anawajua Wakongo kwamba wanajua kucheza mpira, na huyu Nelson Munganga watu watamsahau Gadiel Michael kwa sababu ya shughuli yake alionayo. Naam, sisi kama wanavumbua TV kazi yetu kuangalia na kusubiria maneno ya kocha Mwinyi Zahera yatakuwa vipi. Je, yatakuwa ni ya sahihi au la? Lakini tunapenda pale ambapo Yanga akinaondolewa na mchezaji kama ambavyo ilifanyiwa kwa Ibrahim Wajibu. Kaondoka Ibrahim Wajibu, lakini wamekuja